Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo Bwana anaifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Ni mwanzo wa juma, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wa siku 10 wa kumshukuru Mungu. Na tunamshukuru Mungu, leo ni siku yetu ya 4 ya mfungo wetu wa kumshukuru Mungu mara baada ya kuwa tumemaliza ule mfungo wetu wa siku 30. Lakini leo kama ilivyo kawaida ni mwanzo wa wiki, ni siku ya Jumatatu ambayo huwa tunajiweka wakfu kwa Bwana. Tukatengwe, uwepo wa Bwana ukaende na sisi, tukatengwe. Na nakumbuka katika maandiko ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 10, ya 33, tunaona Musa anaomba kutengwa, kuwekwa wakfu, lakini pia kutengwa. Anaambiwa hivi, anasema hivi katika kile kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 13, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili lote ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi, ama uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Tunaona hapa Musa anatafuta kuwekwa wakfu na watu wake, kwamba tutengwe. Kuwekwa wakfu ni kutengwa na watu wa uso wa nchi. Haimaanishi kwamba wasikae na watu na wala wasionane na watu, hapana, lakini wao wawe wamewekwa, wametengwa. Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yawe pamoja nao, na ndio maana akasema uso wako uende pamoja nasi, mafuta yako yaende pamoja nasi, uwepo wako uende pamoja nasi, lakini tutengwe. Maana ya kutengwa, tuwekwe wakfu, tutengwe na Bwana. Ndio maana ya kutengwa, ndio maana ya kuwekwa wakfu, na ndio maana tunaenda kuomba ndani ya wiki hii, Bwana akatutenge, atuweke wakfu katika hila zote za adui. Tuwe tumetengwa na hila hizo, sisi na watoto wetu, sisi na ndugu zetu, tutengwe na hila za uharibifu, mapando ya adui yaliyotaka kujiinua wiki hii, ratiba za nguvu za giza zilizoplani kuwa pamoja na maisha yetu wiki hii, ya hizo ratiba zikaharibiwe kwa kutengwa, tukapate kutengwa na nguvu za giza, tukatengwe na uharibifu wote, tukatengwe na uchawi wote, tukatengwe na mabalaa yote. Wiki hii ikawe ni wiki ya kubarikiwa. Tutengwe na roho chafu za umaskini, tutengwe na hali za kuishiwa, tutengwe na hali za ajali, tutengwe na hila zoazo zozote za adui mbele yetu. Tukatwende tukaombe mbele za Bwana tunapoenda kuomba kwa ajili ya wiki hii, kujiweka wakfu kama ilivyo kawaida yetu ya kwamba huwa tunajiweka wakfu siku ya Jumatatu, na tunaenda mbele za Bwana na sadaka za kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima, kwamba ile baraka, ule mbaraka wa wiki ile ukawe kwetu, ile wiki ikawe ni ya baraka kwetu, na hii wiki itakuwa ni ya baraka. Tunaikomboa wiki yetu kuanzia leo mpaka siku ile ya mwisho ya wiki, tunajikomboa, tunaikomboa ile siku zetu, kwamba adui hatapata kuweka pando lolote. Ajapojaribu kuweka pando halitafanikiwa, kwa agano la kujiweka wakfu na kwa nguvu ya kutengwa. Nataka niende nikaombe, halafu utaona mkono wa Bwana utakavyoenda pamoja na wewe kwa wiki nzima hii. Nilikuwa napokea ushuhuda kwa mtu mmoja ananiambia, baba, toka nimeanza kushiriki maombi haya ya kutengwa, wiki ya kuwekwa wakfu kwa wiki, nimeona matokeo makubwa kwenye biashara yangu. Anasema biashara yake ilikuwa inaenda kufa, Alikuwa anaona kabisa biashara yake inapotea kwa sababu faida ilikuwa haipatikani. Mara baada ya kuanza maombi haya akajikuta faida inaanza kutokea kwa ajili tu alivyokuwa anaweka sadaka yake ya kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki. Anasema toka siku ya kwanza nilipoweka, Mungu mwenyewe alinionyesha, kwa sababu kulikuwa kuna nguvu isiyo ya kawaida katika kujitenga huku. Hakukuwa kwa kawaida, kujiweka wakfu hakukuwa kwa kawaida. Biashara yangu iliamka ghafla. Sasa huyo ni mtu aliyeona, lakini vipo vitu vingi ambavyo wewe huvioni kwa macho ya damu na nyama, lakini kupitia kujitenga, kujipitia kuwekwa wakfu kwa wiki na kutoa sadaka yako ya wiki, kuna ajali nyingi sana zimeepushwa kwa ajili yako katika wiki hiyo husika ambayo ulimwambia Mungu niweke wakfu. Watoto wako walitembea kwenye uzima pasipo kujua. Ajali za kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwako mwenyewe. Namna gani Mungu amekuepusha na uharibifu na magonjwa, namna gani Mungu amekuepusha na mabalaa. Kuna vitu vingine unaweza usivielewe ni kwa namna gani Mungu alikuambia uchelewe kuondoka sehemu ama uwahi kuondoka sehemu kwa ajili ya kukuepusha, lakini kwa sababu hukujua kinini kingetokea kama ungewahi dakika 10 kabla ama kama ungechelewa dakika 10 baada, ni nini kingetokea. Lakini Bwana amekuwa akituepusha na mambo kadha wa kadha kiagano. Hii wiki unapoomba kutengwa, halafu ukaweka na sadaka yako, unakuwa unatembea kwenye agano la kujiweka wakfu kwa Bwana katika wiki hiyo. Na watu wa rohoni tunaelewa ya kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wale wakuu wa giza wanaandaa ratiba nzima. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, mapepo akasema, umeharibu ratiba zetu, umeharibu Bwana. Jana tu nilikuwa namwombea mtu mmoja hapo, nikakemea roho ya mauti, akaniambia, yale mapepo yakaanza kunikemea, yakasema, mchungaji una kiherehere, kila tunapoweka ratiba zetu unaharibu Bwana. Mimi naomba niwe na kiherehere mbele ya maisha yako. Kila ratiba ya nguvu za giza tutaomba na itatenguliwa kama Bwana aishivyo. Mapepo anasema umeharibu ratiba zetu, kumbe yana ratiba zao. Juu ya maangamizi ya mtu yana ratiba zao. Juu ya biashara yako mapepo yana ratiba. Juu ya kazi yako mapepo yana ratiba. Juu ya afya yako mapepo yanakupangia ratiba kwamba huyu tufanye nini wiki hii, tumfanyie nini kwenye afya yake, wiki hii tufanye nini kwenye afya ya watoto wake. Yana ratiba. Sasa maana ya maombi haya, tunapangua, tunaharibu, tunachanganya karata za nguvu za giza. Mahali ambapo ameplani kufanya kitu fulani hayatafanikiwa. Mahali ambapo ameplani kuleta uharibifu hayatafanikiwa. Lakini pia Mungu ana ratiba zake pia za kutufanikisha ndani ya wiki. Kila dakika, wiki mbili zilizopita niliomba maombi ya ukombozi wa kila dakika, kila sekunde, kila saa. Tuliyakomboa masaa ndani ya masaa 24. Ratiba ya baraka za Mungu ipo ndani ya masaa 24, kwamba kila saa, kila dakika, kila sekunde imebeba baraka ambazo adui anapigana kuziharibu zile baraka zisikufikie, lakini Mungu alishaziseti hizo baraka, na ndio maana akasema nimeacha milango iliyo wazi mbele yenu, wala hapana awezaye kufunga milango. Kwa lugha ile ilikuwa ni mbaraka. Ameachilia mbaraka ulio wazi. Adui anakaa anaanza kupiga vita kwenye malango ambayo Mungu ameachilia baraka wiki nzima. Mungu ana ratiba yake ya kutubariki. Adui anapigana na ile ratiba kwa kutufanya sisi tusipokee zile baraka. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tutakaa kwenye ratiba ya baraka za Bwana. Hatutakaa kwenye ratiba ya uharibifu, tutakaa kwenye ratiba. Lazima tutengwe. Adui ajue kwamba hawa watu wametengwa. Lazima utangaze ya kwamba mimi wiki hii nimetengwa. Wiki hii ni ya Bwana, nitatembea kwenye ratiba ya Bwana, nitatembea kwenye mafanikio ya Mungu aliye hai. Sitatembea kwenye hila, sitatembea kwenye magonjwa, nitatembea kwenye neema. Lazima utengwe na ukubali, na lazima utangaze katika ulimwengu wa roho. Na unapoiweka sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, ile sadaka unaituma inaongea, inapiga kelele. Ile sadaka ni ukumbusho, ile sadaka inanena yaliyo mema juu yako, ile sadaka ni agano. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kwa ajili ya kutengwa wiki hii na kujiweka wakfu kwa Bwana, basi tukatengwe na hila zote za adui. Nenda niombe sasa.
Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umeiachilia katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana mahali hapa. Nguvu zako za mahali hapa, Mungu uliye hai, hazijawahi kuwa za kawaida. Umejifunua kila siku kwa nguvu mpya. Umeachilia uwepo wako mahali hapa kwa namna ambayo haijawahi tokea. Uwepo wako wa uponyaji ulioachilia mahali hapa ni kwa namna ambayo haijawahi tokea. Amani ulioiachilia, Mungu uliye hai, upako ulioachilia mahali hapa si wa kawaida, mfalme wa amani, haijawahi tokea, Mungu uliye hai. Ni upendeleo wa ajabu na ni neema ya ajabu. Nasi tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, tunasema asante mfalme. Baba, asante kwa ajili ya wiki hii na siku hii ya Jumatatu ambayo tunajiweka wakfu mbele ya uso wako. Sisi tukatengwe na hila zote za adui katika jina la Yesu, na uwepo wako uende pamoja nasi kama Musa alivyosema ya kwamba uwepo wako uende pamoja nasi. Mungu aliye hai ukasema ya kwamba uwepo wangu utaenda pamoja nasi nanyi, nami nitawapa raha. Mungu aliye hai, Musa akasema basi kama ni hivyo, uwepo wako unapoenda nasi, tutengwe, tuwekwe wakfu, tutengwe na roho chafu zote na watu waliobeba uharibifu, tutengwe Mungu aliye hai. Nasi tunakuja mbele za uso wako, tunaomba kutengwa roho Bwana na uharibifu wao wote, tutengwe Mungu aliye hai. Nguvu za giza zikae mbali na sisi, tukatengwe na uharibifu wao wote. Roho Bwana, tutengwe na magonjwa ndani ya wiki hii. Roho Bwana, tutengwe na mipango ya giza ndani ya wiki hii. Roho Bwana, tutengwe na ratiba ya nguvu za giza ndani ya wiki hii. Roho Bwana, tutengwe na hila zote za adui, roho chafu za mauti, roho za mauti zilizopangwa kupitia ajali, tutengwe nazo katika jina la Yesu. Roho za mauti zilizopangwa kupitia mawazo na kupitia magonjwa, tutengwe nazo katika jina la Yesu. Mimi na watu wako, Mungu aliye hai, naomba kutengwa hawa watu ambao Mungu umenipa kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Kama kuhani wa madhabahu, ninakuja mbele ya uso wako, ninaomba tutengwe kwa kuwekwa wakfu, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako kwa ajili ya kujiweka wakfu mbele ya uso wako. Tukatengwe wiki hii, mioyo yetu ikatengwe, ikawe ni mioyo ya ibada katika jina la Yesu. Mioyo yetu ikatengwe wiki hii, ikawe ni wiki ya kusoma neno sana, ikawe ni wiki ya kuomba sana, tafakari zetu zikashikiliwe sana na we Mungu uliye hai. Wiki hii ikawe ni wiki ya mbaraka, wiki ya kufunguliwa kila mwenye kifungo, ikawe ni wiki ya kuwekwa huru kwake. Roho Bwana, kila mmoja akafunguliwe kwenye kona maisha yake, iwe ni magonjwa, iwe ni mateso kwenye ndoa, iwe ni uharibifu kwenye uchumi, iwe ni madeni. Roho Bwana, wiki hii ikawe ni wiki ya kuinuliwa kwa watoto wako. Tutengwe Roho Bwana, tukapokee mbaraka ambao hatujawahi kuuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako Mfalme. Tutengwe na roho chafu za kichawi, nguvu za giza, ramani zote za wachawi ambazo zimewekwa mbele ya watoto wako, ramani zote zilizowekwa mbele yetu hazitafanikiwa. Mapando ya nguvu za giza ambayo adui anataka kuyapanda wiki hii hatafanikiwa. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako, tunatengwa na nguvu zako Mungu aliye hai. Tukang'are sana Mungu aliye hai, tukang'are sana kama ile nyota yako Yesu ilivyong'ara sana, mamajusi wakapata kufuata ile nyota katika jina la Yesu. Mamajusi wa mashariki walipoifuata ile nyota wakapata kukuona Mungu wetu, wakapata kukuona Yesu uking'ara, na ile nyota ilikutambulisha, iling'ara sana. Roho Bwana, kila mmoja alipozaliwa alipata nyota inayong'ara, yamkini adui ameizimisha. Katika jina la Yesu ile nyota itang'ara tena kama ilivyong'ara nyota yako Bwana Yesu. Mamajusi wakaiona. Roho Bwana, nina si neema yako wiki hii ikawe ni wiki ya mng'aro usio wa kawaida, watoto wako wakang'ae kwa namna isiyo ya kawaida, tukatembea kwenye mng'ao usio wa kawaida kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho tukang'are sana kwa jina la Yesu, tukatembea kwenye mng'aro sana katika jina la Yesu. Kwenye biashara zetu, kwenye kazi mahali tumeajiliwa, tukatembea kwenye mng'aro usio wa kawaida katika jina la Yesu. Watoto wetu watembee kwenye mng'aro usio wa Kawaida katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kwenye biashara zetu zikang'are kwa namna haijawahi tokea. Mahali tunapofanya kazi, mahali tunafanya biashara, mahali tunajishughulisha na kazi za mikono yetu, pakang'are sana kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu, e Bwana. Ndoa zetu zikang'are sana, zile ndoa zilizokufa wiki hii zikaamke, zile ndoa zilizokufa wiki hii zikaamke tena kwa mng'aro sio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu kwa uso wako, ukazipokea sadaka zetu ambazo kila mmoja ameshika sadaka ya kujiweka wakfu inayofanya muunganiko na maombi haya. Hiyo sadaka ikalete agano ya yote tuliyoyaomba. Mungu aliye hai, ajali japotaka tokea, sadaka ikapige kelele ikiyakumbusha yote ya tuliyoyanena na kujiweka wakfu kwako. Uchawi utakapotaka kujiinua, roho za mauti zitakapotaka kujiinua kwa mtoto wako huyu, ile sadaka yake ikapige kelele katika ulimwengu wa roho na kudai haki ya kujiweka wakfu. Mungu aliye hai, uharibifu wao wowote unapotaka kujitokeza kwa watoto wetu wa kuwazaa, Roho Bwana, sadaka ikapige kelele katika kiti chako cha enzi, ikaachilie majibu juu ya watoto wetu, wakang'are huko mashuleni, wakafanikiwa sana, wakawe vichwa na si mkia, wakawe na kibali kwa jina la Yesu. Asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako Bwana. Unapoipokea sadaka hii, ukaitakabali na iwe manukato kwenye kiti chako cha enzi, ikawe wakfu kwa ajili ya afya ya watoto wako. Roho ya uharibifu inavyotaka kuingilia afya ya watoto wako, sadaka ikapige kelele katika jina la Yesu. Sadaka ikanene yaliyo mema katika jina la Yesu. Sadaka ikaachilie ushindi katika jina la Yesu. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako, ninaomba nguvu zako zikatembee nasi katika wiki hii. E Mungu aliye hai, upako wako ukatembee pamoja nasi wiki hii kwa nguvu sio ya kawaida. Watoto wako wakatembee kwenye neema, wakatembee kwenye kibali, wakatembee kwenye kupendelewa, hali ya upendeleo ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu ni mwaminifu sana na Mungu akubariki. Unaweza ukajiambatanisha ama ukatuma ile sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa namba zifuatazo: ile lipa namba ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0. Nitaisnap pia uone kwa picha, lakini hiyo ndio lipa namba, itatoa jina la sadaka House of Victory. Lakini pia hii itakusaidia utoe sadaka yako bila kuwa na makato yoyote. Kwa ukituma kupitia hiyo lipa namba unakuwa hauna makato yoyote. Kwa wale watu wa Vodacom, unaingia kwenye kutuma fedha, alafu unaweka ile namba 4 lipa namba, unaweka unaandika hiyo lipa namba, unatuma. Lakini pia watu wa mitandao mingine, ama kama una Tigo na Airtel na mitandao mingine, basi unaingia kwenye kutuma pesa, halafu unasema tuma kwenda mitandao mingine, halafu unachagua Vodacom, halafu unaijaza hiyo lipa namba kama ndio namba yenyewe ya kutumia, halafu kishajaza unatuma, basi inakuja moja kwa moja. Mungu wangu akubariki sana. Lakini pia kama hauwezi kuitumia hii, ukiweza nitafurahi ukiitumia hii, lakini kama hauwezi kuitumia, basi unaweza ukatuma sadaka yako kupitia zile namba zetu za 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23. Lakini pia unaweza ukaituma hii audio kwa rafiki zako, kwa ndugu na jamaa. Na wewe ambaye umeisikia hii audio kupitia ndugu yako, rafiki yako, lakini haupo kwenye yale magrupu yetu ya Anza Siku na Bwana, basi unaweza ukatuma neno ni unge kupitia namba ya WhatsApp ambayo ni 0713 84 21 23. Alafu ukituma tu neno niunge utatumiwa link ya group ili tuweze kuwa pamoja. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.